Gari haina number plate.
Gari is na number plate. You've been sent. Mumetumwa.
Angalia gari
Haina number plate. Haina number plate.
hata wewe si askari walikuwa
Yes. Yes. Go.
gari haina number plate, wanakuja hapa kufanya nini?
Shenzi. Mumetumwa. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana.
Msikilizaji, hujambo na karibu, nikueleze matukio ya sasa hivi. Mbunge Salasya anusurika kutekwa nyara na wanaume waliovaa maski katika shambulio la usiku la kushutua. Katika tukio la kutisha lililowacha Wakenya wengi wakiwa na mshtuko mkubwa, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya amenusurika kwa tundu la sindano kutekwa nyara na huenda hata kuuawa. Kulingana na mashuhuda, mbunge huyo kijana alivamiwa usiku wa manane alipokuwa akimtembelea rafiki yake kwenye jumba la kifahari jijini Nairobi. Vyanzo vya habari vinasema kundi la wanaume waliovaa maski waliwasili kwa gari lisilo na alama ya usajili, Toyota Prado nyeupe, na kuingia katika eneo hilo kwa ustadi mkubwa chini ya giza kinene. Inasemekana kwamba Salasya, anayejulikana kwa ujasiri na misimamo yake ya kisiasa isiyo ya kawaida, alipata tahadhari kwa wakati kutoka kwa mlinzi aliyegundua harakati za kutilia shaka nje ya jumba hilo. Katika hali ya taharuki iliyofuatia, washambuliaji walijaribu kuvunja mlango kuingia ndani, lakini walitoroka baada ya mkazi mmoja kupiga kamsa ya kuomba msaada. Ripoti ambazo hazijathibitishwa zinasema kwamba risasi moja ilifyatuliwa. Haijajulikana kama ilikuwa ya onyo au ilitokea wakati wa mapambano. Inaelezwa kuwa kamera za CCTV katika eneo hilo zilinasa sehemu ya tukio hilo, ingawa mamlaka bado haijatoa taarifa rasmi. Wakenya mitandaoni wameonyesha ghadhabu na hofu wakati maelezo kutoka kwa polisi na kuhoji hali ya ongezo la vitisho vya kisiasa na ukimya wa serikali. Uchunguzi unapoanza, wengi wanajiuliza ni nani aliwatuma hao waliovaa maski na lengo lao halisi lilikuwa ni nini? Kwa sasa mbunge Salasya yuko salama, lakini akiwa ametingika. Akizungumza kwa kifupi na wanahabari, alisema, walitaka kuninyamazisha sauti yangu, lakini siogopi. Wakenya lazima wajue ukweli. Tutaendelea kukujuza kadri ya habari hii inavyoendelea kufumbuka.
And I draw a gun to a civilian. You are drawing a gun to a civilian. You can't And we know you. You want that? You can't.
You can't arrest Salasya.
You can't arrest Salasya. We will stand for our rights. A gun will not silence us. Others will silence me. Another one will wake up and silence me. I am a Muslim. I fight for the rights of myself and my fellow human beings. Those who want to
Salasya si
come with a summon of arrest. Or we kill you. Kill us! Kill us! Kill us! Kill us! Kill us! Kill us!
Mumetumwa kuja kuua.
Hata gari haina number plate. Look at this car. Angalia gari haina number plate. Gari haina number plate. Hata wewe si askari walikuwa na mawe.
Shenzi sana. Shenzi sana. Who do you think they
Anatolea mtoto bunduki. These are guys fighting for the rights of Kenya.
They
Hamwezi kurudisha na risasi.
are putting on mask, wametumwa.
Yeye ndiye alisimama na sisi. They forcefully impeached Gaji akasimama na sisi.
Maskara ni wezi.
Hao ni wezi.
Gari inakuja haina number plate. The officers who are coming to make arrest wame mask.
Wako na mask. Wako na mask. Wako na mask.
Wenyewe tunawaambia upatiane warrant of arrest haiko.
Haiko. So they have to go and summon him before they come to arrest him.
What do they want to do?
They should go and summon him tomorrow morning.
Wajinga wao wakwenda huko.
This night wamekuja hapa.
Tunajua rights zetu bwana.
Ati they want mheshimiwa for what? For what?
Hakuna. Alafu then worse, an officer is drawing a gun on a civilian. Which officer does that?
Yes.
Which officer does that?